Nitakia bombo na foto yangu.
Mwenyewe kwa jina naitwa Hamisi Fundi Ali jana kama kocha wa Ngandja.
Na tunaona jezi zimeweza kubadilishwa na jezi zingine zimeweza kuingia. Unaweza kutuambia vipi kutokana na jezi hizi?
Mimi naweza kuongea kufatana na jezi. Tunashukuru kwanza kwa mtu ambaye alijitoa kwa kutusaidia na tulipokea mzigo wote, ndio maana unaona tuko na kamati na wachezaji wote, maana inamaanisha tulipokea mzigo wetu gisi alivyoutuma, alifika wote salama. Mpira miwili, training mbili za bakocha na ga mbili za bagardien.
Vipi ambaye aliweza kujitolea kwa ajili ya kuweza kuwapatia msaada kama na unaweza ukamwambia nini?
Niko napenda kumwombea Mungu amsaidie, sio yeye tu naye tunamshukuru kwanza yeye. Tunasema watu wengine wa Ngandja wenyewe wako pembezoni na mji wa Kazimia wajitoe au watusaidie kama hivi watu wengine wanapata moyo wa kutusaidia, sababu sisi hatupendi kucheza cheza tena mpira wa hapa lokali. Tuko na besoin tucheze championnat, kama nchi itakuwa vizuri, tunakuwa tunaenda nje ya Kazimia, itakuwa inatusaidia sana. Wengine wa moyo wa kama huu atusaidie.
Vipi, unawaambia nini wachezaji wako kutokana na misaada hii ambayo imeshaanza kumwagika mara kwa mara kwenye timu yako ya Ngandja?
Nawaambia wachezaji tukamatane pamoja, tuwe imara, ili nao ambao wanaotusaidia misaada hii wapate kuona jinsi wachezaji wanajituma na wanafanya kilicho chenye mpaka wanapenda kututumia mavareze nguvu. Nguvu ni nini? Nguvu ni kupata ushindi kwa kila mechi yoyote.
Tunakushukuru sana. Jambo kiongozi.
Jambo sana journalist.
Labda ungejitambulisha tena.
Kwa majina naitwa Furaha Washikala, niko ancien vice president wa FC Ngandja.
Naam. Tumeona msaada wa jezi umeweza kuingia, sijui kama ni kutoka kwa nani au ni michango yenu nyinyi kama watu wa Ngandja.
Sio mama.
Msaada wa jezi tuliopokea kutoka kwa ndugu au mwanamemba wa FC Ngandja wa familia ya Kopela. Ndio maana hapa unaona inaandikwa Don de Kopela. Ina maana ndugu Kopela ndio ametusaidia huu msaada.
Na ameweza kuleta mzigo gani? Ni jezi tu pekee?
Ni jezi na mpira, mipira miwili.
Vipi, unaweza ukamwambia nini kutokana na msaada huu ambao ameweza kuleta?
Tunaweza kushukuru na tunatoa shukurani kubwa sana kwa niaba ya FC Ngandja. Mimi kama kiongozi wa FC Ngandja nimesema nimetoa shukurani kubwa kwa niaba ya FC Ngandja na zaidi kwa mwanamemba huyo Kopela au Kopela Family kwa mambo ambayo ameifanya kwa kukumbuka timu mama Ngandja, na azidi kuwa na moyo kama na huu, na isiishie kwake tu, na wengine waendeleze kutuunga mkono, sababu Ngandja ipo na inaendelea kuwepo tu.
Je, kuna viatu vile vile aliweza kutuma?
Hatukupokea viatu, ni jezi
Jezi tu za wachezaji.
ya wachezaji na hiyo mpira ya wakocha basi.
Sawa, unaweza ukawapatia, unaweza ukawaambia nini wanamemba wote wa timu yako ya Ngandja?
Wanamemba wa Ngandja nitakuja kuwashukuru sana kwa muungano ambao wanao na wanazidi kuonesha. Kwa hiyo neno letu la mwisho ni kusema tuzidi kuendelea na moyo kama na huu ambao ndugu Kopela ameufanya, na sio yeye tu peke yake, hata kwa wengine ambao washawahi kufanya misaada kama na hii, wazidi kuwa na moyo kama na huu ili timu yetu ya Ngandja izidi kuendelea mbele. Tunashukuru kwa Kopela ambaye ametufanyizia msaada kama na huu hapa.
Asante, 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 asante.
Kopela family.
Vijana tupo, vijana tupo mzee. Tupo kutumikia kazi.
Mzee, labda ungeweza kujitambulisha?
Bo, kwa jina naitwa Ampire Shomari, teknisi wa timu ya Ngandja. Juu yangu ni napenda kuwajulisha kama tunashukuru sana kwa msaada uliotupatia nani mtoto pale Shabani Kopela, na sio tu tunapenda tena ajikaze kwa moyo na nguvu zake zote. Tunahitaji vitu viwili vilivyobakia ili atuongezee, amalizie, kama vile viatu, kama vile drapeau na chasuble. En tout cas tunahitaji sana mtusaidie ili timu yetu imarike vizuri. Asante.
Sasa tunakushukuru pia.
Ndio.